Iko hivyo kawaida, yani iko hivyo. Mungu anatufundishaga kwa njia nyingi sana, anatufundisha kwa vitendo, anatufundisha kwa maneno. Kama hivi mimi nahubiri hapa, wewe unajifunza kitu, lakini bado kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kukufundisha kupitia maisha yako. Kuna maisha unaweza kuwa unaishi si kwa sababu ili uteseke, hapana. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze kupitia hayo maisha unayoishi, au kwenye hicho kipindi kigumu ulicho nacho. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze hapo ili aweze kukutoa hapo, ndio kitakusaidia huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa si kila pito unalopitia ni la kulalamika, si kila pito unalopitia ni la kunung'unika, si kila pito unalopitia ni shetani. Wakati mwingine Mungu anakupitisha. Kama ni shetani ambaye ndiye ambaye anatupitishaga, manake shetani anatuhangaisha, manake Mungu ametuacha. Mungu hajatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuacha. Kwa hiyo ni wazi kwamba kuna mengi ambayo tunaweza tukawa tunapitia, ni maandalizi kwa ajili ya hatua mpya ambayo tunakwenda. Lakini pia kuna wakati mwingine unaweza ukapitia ni kwa ajili Mungu anakuandaa ili uweze kuwa mwalimu mzuri kwa wengine, ili uweze kuwa mshauri mzuri kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna mambo mengi, tusimpe shetani nguvu. Tusimpe shetani nguvu. Unajua tunampaje shetani nguvu? Kila tunalolipitia tunaweza kufikiri ni shetani. Kwa kama tutapitia, tutafika viwango fulani ya kwamba tumepitia mambo mengi. Maanake kama ni shetani alikuwa anatupitisha, ni shetani alikuwa anatuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sio shetani anayetuimarisha, ni Mungu anayetuimarisha. Anatupitisha ili atuimarishe, anatupitisha ili adhihirike kwetu na sisi tuone kwamba yuko pamoja na sisi. Wana wa Israeli wangejuaje kama Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo hapana njia, kama wasingepita pale ambapo kuna bahari na hawaoni njia? Kwani shetani aliwapitisha pale? Si ni Mungu mwenyewe? Mungu alikuwa pamoja nao, wako katika safari kuelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaelekea Kanaani, Mungu yuko pamoja nao. Yuko pamoja. Si kwamba unapopitia ndio Mungu hayuko pamoja na wewe. Hicho kitu futa kwenye maisha yako, futa kwenye ufahamu wako, na hicho kinaweza kikakutesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kinaweza kikakutesa sana, unaweza ukajikuta unanung'unika. Ayubu akasema hapana, si kwamba Mungu ameniacha, si kwamba nimemtenda dhambi. Haya ninayoyapitia, ikiwa nilikuja mtupu nitarudi mtupu, kama nilikuja sina kitu nitaondoka sina kitu. Kwa hiyo Bwana atabaki kuwa Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utiwe nguvu wakati mwingine, songa mbele. Huduma yako ambayo Mungu amekupa, amekupa kipawa kizuri lakini kina vita kubwa. Amekupa kipawa kizuri lakini kina vita kubwa. Haimaanishi kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Wewe mtumikie Mungu, yuko pamoja na wewe. Wako na Mungu, bahari mbele. Mungu hakujua kwamba kule kuna bahari. Bahari alitengeneza mwenyewe. Atashindwaje kujua? Dunia ni ya kwake, kila eneo analijua, iko kiganjani. Atashindwaje kujua? Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati huo huo Mungu yule anawapitisha mahali ambapo ni jangwa, hakuna maji, alafu wako kwenye hilo eneo, mazingira ni magumu, wamepata shida, wanahaha, maisha yao ya shida, wanalia, wanasema hapa tutatokaje? Wanamfuata Musa, wanamwambia umetuleta hapa ili kutuua sisi na watoto wetu na mifugo yetu, imekuwaje wewe Musa? Maanake wanamuona ni muongo. Musa anawaambia hamna shida, ninyi mnanitazama mimi, lakini mimi namwangalia Mungu. Aliyetupitisha hapa ni Mungu. Nasema hivi, hapo ulipo katika mapito yako Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko na wewe, si kwamba amekuacha, si kwamba amekupungukia. Mungu ametufanya sisi kuwa wa kwake, wala sio sisi tumemfanya Mungu kuwa wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Alitupenda kabla tujampenda, alituchagua kabla tujamchagua, alituita kabla tujamuita. Kwa upendo wa Mungu umedhihirika kwetu kwa namna ya pekee Sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusirudi nyuma, tusiache imani.
Amen.
Tusipotoshwe na mtu awaye yote. Mwangalie Mungu katika kumtumikia kwako, angalia kusudi aliloliweka mbele yako. Jifunze katika yale unayoyapitia, jifunze katika yale unayoyapitia. Kuna hatua ambazo Mungu anatupeleka, wakati mwingine Mungu anatuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapita ile, yani kuna wakati wewe ndio utakuwa mshauri mzuri wa wale ambao wanapitia. Nilifundisha siku moja somo kwenye HNL, nikasema kukua kuelekea ukomavu hakuna ukomo, kwamba kuna mtu ambaye akifikia viwango fulani amefuzu. Kukua kuelekea ukomavu kunaanza siku ulipomshinda shetani na kumfuata Yesu. Wewe umeanza kuwa kiongozi kutoka hapo. Kwa hiyo wewe tayari umemwamini, umeshamshinda shetani, una uwezo wa kuwahubiria watu habari njema wakaokoka. Iko tofauti. Hata leo tunakwenda kubatiza watu mpaka kwanza tuwafundishe. Zamani haikuwa hivyo kabisa. Ndio maana hata kwenye maandiko tuliyosoma anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo sisi tunafanya hatua ya mpaka watu tuwafundishe, ni kwa sababu ya imani zimekuwa nyingi, batizo zimekuwa nyingi. Kwa hiyo lazima mtu aelewe anaenda kubatizwa ubatizo wa maji mengi, aelewe, afundishwe, ili anapobatizwa asibatizwe tu ili mradi. Bwana Yesu asifiwe.